Tutakwenda kujifunza kuhusiana na UTI kipindi cha ujauzito. Na ugonjwa huu wengi wanauchukulia kama ni ugonjwa wa kawaida, lakini ni ugonjwa mbaya ambao una madhara makubwa hususan kipindi cha ujauzito. Na ugonjwa huu unaweza kumpata mtu yeyote hata kama si mjamzito, lakini leo nitazungumzia zaidi kwa wajawazito kwa sababu una madhara hata kwa mtoto. Na ugonjwa huu unaambukizwa na bakteria na sio ugonjwa wa ngono. Kuna watu wanadhani kwamba kuwa na UTI ni maambukizi ya magonjwa ya ngono.
Kweli.
UTI ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria. Bakteria hawa mara nyingi wanakaa katika njia ya haja kubwa kwenye kinyesi. Kwa hiyo mwanamke anaposhindwa kujisafisha vizuri, ndio maana wataalamu wanasema kwamba mwanamke anapojisaidia hususan kakojoa, ajisafishe kuanzia mbele kurudi nyuma na sio kuanzia nyuma kuja mbele. Kwa sababu anapojisafisha kuanzia nyuma kuja mbele ni rahisi kuwatoa wale wadudu sehemu ya njia ya haja kubwa na kuwaleta katika njia ya mkojo na kujiletea maambukizi. Na sasa katika kipindi cha ujauzito mwanamke anakuwa katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya UTI. Kwa nini? Jambo la kwanza ni kwa sababu kipindi cha ujauzito mama anapata mabadiliko makubwa sana ya homoni mwilini mwake. Mabadiliko haya yanachochea sasa hivi vijidudu kuweza kumletea mama maambukizi. Lakini sambamba na mabadiliko ya homoni, pia kipindi cha ujauzito mwanamke anakuwa na sukari nyingi kwenye mkojo wake, lakini pia anakuwa na protini katika mkojo wake. Hivyo haya mabadiliko yote yanaweza kumpelekea mama kupata maambukizi ya njia ya mkojo. Na lakini pia kadiri ujauzito unavyokuwa, uterus ndani ya mfuko wa anakokaa mtoto kunakuwa na mgandamizo mkubwa katika mfuko wa mkojo. Ule mgandamizo unafanya mama anapoenda kukojoa, anakojoa mkojo mwingine hawezi kumaliza, unabaki. Kwa hiyo kubaki kwa mkojo kunapelekea sasa kuweza kusababisha maambukizi katika mfumo wa mkojo. Na pia wakati fulani mama huyu anapokuwa anaubana mkojo wake kwa muda mrefu mwenyewe anashindwa kwenda kukojoa kwa wakati, kwa hiyo anajisababishia maambukizi. Lakini pia kuna namna ambavyo kwa ajili ya mabadiliko ya ujauzito mkojo badala ya kutulia katika kibofu unaweza ukarudishwa katika figo, ambako figo ni sehemu inayochuja damu na kutoa mkojo kama takamwili. Kwa hiyo mkojo katika kibofu hautulii, unarudishwa juu ya figo tena. Kwa hiyo hii hali nayo inaweza kupelekea mama kupata UTI kipindi cha ujauzito. Na sasa ni mambo gani mama afanye ili kuweza kujikinga na huu ugonjwa? Jambo namba moja, kwanza, kila mwanamke mjamzito ni muhimu akapima. Kama kadri anavyoenda kliniki, akapima ugonjwa wa UTI, njia yake ya mkojo kujiridhisha kama yuko vizuri au ana changamoto, na kama atagundulika na vijidudu vya maambukizi ya UTI ni vizuri akapata matibabu ili aweze kupunguza uwezekano wa ugonjwa kumla zaidi, kwa sababu anapoacha ugonjwa ni rahisi kuweza kuharibu ujauzito wake. Kama UTI itakuwa ni kali zaidi, ujauzito unaweza ukaharibika na akajifungua kabla ya wakati. Lakini pia mama anatakiwa anywe maji ya kunywa ya kutosha. Maji ya kunywa yanasaidia kuzimua mkojo na kupunguzia ule makali, hivyo anakuwa katika hali nzuri ya kutokaribisha vijidudu kuingia katika mfuko wake wa mkojo. Lakini pia huyu mama tunamshauri anaposhiriki tendo la ndoa na mwenzi wake ni vizuri akajisafisha, lakini pia akajikausha eneo lake la njia ya uzazi. Anapokuwa anaacha sehemu hiyo pakiwa na unyevunyevu, ni rahisi kuzalisha wadudu tena na kumfanya apate maambukizi. Lakini pia mama huyu asikubali kukaa na mkojo kwa muda mrefu. Kila anapojisikia haja ya kukojoa akakojoe mara kwa mara. Na nimesema kunywa maji ya kunywa ya kutosha, lakini pia azingatie ulaji unaofaa, na mara anapojihisi ana shida yoyote ni vizuri akawahi kuonana na mtaalamu wa afya. Akumbuke kwamba kipindi cha ujauzito si kila dawa ni salama kwake. Kuna wengine wanasema mimi ugonjwa wangu UTI, kwa hiyo akijisikia tu dalili anakimbia duka la dawa ananunua dawa. Si salama kipindi cha ujauzito. Ni vizuri ukafanya mawasiliano na watu wa huduma wako ili waweze kukushauri ni dawa gani nzuri uweze kutumia. Na hiyo ni miongoni mwa njia za kujikinga na UTI kipindi cha ujauzito. Lakini madhara sasa, nimesema mama anaweza kupoteza ujauzito wake.
Ukipata maambukizi, mama anaweza kumwambukiza mtoto wake akiwa tumboni, lakini pia hata wakati wa kujifungua kama UTI haikutibiwa anaweza kumwambukiza mtoto. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu kuliko kusubiri mpaka mwisho na ugonjwa ukaleta madhara kwa mtoto na yeye mwenyewe.
Kumekuwa na shida. Kuna mtu ambaye unakuta kwamba UTI inajirudia kwake mara kwa mara, mara kwa mara, hata kama anakwenda hospitali, anapewa dozi, anarudi, lakini baada ya kipindi fulani tena hali imejirudia tena kule kule.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa inakuwa shida ni nini? Ni kwamba hajafuata tu taratibu au ni nini?
Asante. Kwanza kuna tabia ambayo watu wengi wanayo. Anaweza akawa amegundulika na shida ya UTI au ugonjwa mwingine wowote, akapewa dozi labda ni ya siku 5, lakini yeye anatumia siku 2, akishaona kuna nafuu anaacha ile dozi. Kwa hiyo hapo hamalizi ugonjwa, anatengeneza usugu wa ugonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kutumia dozi kamili uliopewa, lakini baada ya kumaliza tunashauri ukapime tena kujiridhisha kama wadudu wameisha au bado wapo, uongezee dozi nyingine. Lakini pia njia nyingine ya kujikinga ni kuvaa nguo za ndani ambazo ni za pamba, zinasaidia kuruhusu hewa izunguke vizuri na kuto kuvaa nguo mbichi za ndani. Hiyo nayo inaweza kumkinga mwanamke na mwanamke mjamzito wasiweze kupata maambukizi ya UTI. Lakini pia unywaji wa pombe nao unahusianishwa, kwa sababu unywaji wa pombe mtu anakuwa anakojoa mara kwa mara na si kila anapoenda kukojoa atakumbuka kutawaza. Kwa hiyo pia anaweza kumweka katika hatari ya kupata maambukizi ya UTI.
Sasa kumekuwa na huo msemo ambao hata Kungwe atanisaidia hapa. Mtu anakuambia kwamba hao ambao wao UTI kwao ni sugu, inajirudia mara kwa mara, wenza wao pia ni waathirika, lakini wenza hawaendi nao hospitalini. Hebu tuambie hapo kitaalamu imekaaje? Kwa sababu unakuta kwamba mtu mwingine akwambia kama wewe mwanamke ndo unajitibu wewe mwenyewe, mwanaume wako haendi hospitali, yeye ndo anayekuletea UTI.
Ndio. Kwa magonjwa ya ngono yanayoambukizwa kwa njia ya ngono kama kaswende, kuna ugonjwa pia unaitwa PID ambao akina mama unatusumbua, wanaume wao hauwasumbui. Hayo ni muhimu zaidi mama na baba wote watibiwe. Lakini kama nimesema UTI sio ugonjwa wa ngono. Kwa hiyo mara nyingi mama akipata matibabu sahihi anaweza kupona na ugonjwa usimletee shida.
Kwa hiyo hakuna mahusiano ya kusema kwamba ni mwanaume ndo analeta, kwa nini wewe unajirudia mara kwa mara?
Hapana, hapana.
Hakuna mahusiano.
Hapana, labda kipindi cha tendo la ndoa anaposhiriki, kama katika zile shughuli wanazozifanya, huenda nguo anatumia kujikaushia baada ya kumaliza tendo, huenda mwanaume aliigusisha sehemu, kama nimesema, sehemu ya haja kubwa ndio kuna huyu mdudu ambaye anasababisha huu ugonjwa. Kama ataigusisha kule, then atamfutia mwenzake au vidole vinavyotumika, huenda aligusa sehemu ya haja kubwa, lakini pia akamgusa katika sehemu ya njia yake, anaweza kuambukiza anaweza kupeleka maambukizi ya vijidudu hawa na wakampatia maambukizi ya UTI.
Kwa maana hiyo UTI haiambukizi.
UTI kwamba kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke, sina uhakika sana, labda nitakuja kulijibu vizuri wakati mwingine. Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Kwa maana nyingine, kwa sababu bibi ni kitu ambacho tunaona kwamba ile jamii ambayo tunaishi nayo mara kwa mara, yani unaona kwamba mara nyingine huyu anamnyoshia kidole mwenzie, huyu anamnyoshia huyu, bwana nimepata labda kupitia wewe, lakini
Yaani katika usomaji wangu mpaka hapa sijaona kama UTI baba anaweza kumwambukiza mama au mama anaweza kumwambukiza mama. Isipokuwa yale magonjwa ya njia ya ngono, magonjwa ya ngono ndio ambayo mama anaweza kumwambukiza baba na baba anaweza kumwambukiza mama.
Yanaambukiza.
Japokuwa hata mwanaume anaweza kuumwa UTI, sio mwanamke peke yake.
Na upande wa labda choo kinachotumika na watu wengi, utasikia mwagia maji utapata UTI huko.
Ndio. Wakati fulani inaweza kawa ni kweli ni sio njia moja kwa moja, lakini inaweza kawa ni kichocheo cha mtu kufanyaje kupata maambukizi, kwa sababu kama ataingia katika kile choo mtu ambaye tayari ana maambukizi akajisaidia, wale wadudu wakaruka katika lile eneo, na wewe ukaingia chooni pasipo kuzingatia usafi ukakojoa tu, sababu umekojoa mkojoa inaruka, hasa kwa sisi wanawake, wale wadudu watakurukia na wewe utaweza kupata maambukizi. Kwa hiyo pia tahadhari ni muhimu, hususan hata kwa wasafiri wakati fulani, watoto mashuleni au mama mjamzito au mama tu wa kawaida anasafiri, wakati fulani magari yanasimama vituo na vituo.
Au watoto shuleni.
Unaingia tu, huna hata tishu ya kujikaushia, unatumia yale maji, una ile ndoo, lakini kuna mwenzako aliingia tayari na vijidudu akaacha pale vimelea, ni rahisi na wewe kupata maambukizi. Ndio.
Sasa Midwife Anita, kuna wakati mwingine pia mtu anakuambia yeye ana UTI sugu.
Ndio.
Sasa unakuwa unajiuliza UTI sugu kwamba imekuwaje mpaka imekuwa ni UTI sugu? Hutibu, anakuambia nakwenda hospitali mara kwa mara lakini bado tu inaendelea kunisumbua.
Asante. Ni kweli kuna watu wana UTI ambayo tunasema ni sugu na wengine wanaita hivyo pia. Ile inatokana na nini? Mtu anashindwa kupata matibabu sahihi kwa wakati sahihi. Yaani ndio vile zania unajisikia kabisa dalili za mkojo unauma, ukaenda kukojoa, unasema tu mimi ngoja ninywe maji tu. Ngoja kuna dawa fulani hivi inanisaidiaga, lakini kumbe hautibu tatizo husika. Unaposhindwa kulitibu sasa, ndipo wale wadudu wanazidi kuweka makazi, wanazidi kuzaliana na kuzaliana.
Azaliana.
Kwa hiyo mwingine, ndio maana inafika hatua mtu anakuwa na UTI ile sugu ambayo inahitaji matibabu sasa, huenda hata ya dozi kadhaa za sindano, afuatiliwe mara kwa mara, lakini pia inaweza kutokea hiyo.
Na huenda labda anapewa dozi alafu amalizi, anakatiza.
Ndio hivyo, ana mamalizi. Yaani unapokatiza dozi ni kudumaza wadudu.
Huwezi kupona.
Yaani mdudu hafi. Unamfanya anazimia, baada ya muda anazinduka, akizinduka anazaliana tena. Unameza jioni tena dawa, unamfubaza kidogo. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia matumiaji sahihi ya dawa, lakini pia kuwahi kupata vipimo mara tu unapojihisi una dalili za kuwashwa katika njia ya mkojo, lakini unapoenda kukojoa unasikia maumivu au kuchomwa chomwa, maumivu chini ya kitovu hapa karibu na kiuno, ni vizuri ukapata matibabu mapema.
Dalili zake hizo.
Hizo ni dalili zake.
Oh.
Unaweza kukojoa unasikia kama mkojo unakuunguza. Unasikia kuwashwa washwa, lakini pia unapoenda kukojoa kuna maumivu chini ya kiuno, unakojoa ile mara kwa mara, mkojo kidogo, lakini pia unaumia. Zote ni dalili za ugonjwa wa UTI.
Oh.
Sawa, habari za studio. Athmani kutoka Kizota anasema naomba kufahamu jamani, maana halisi ya UTI kwa maana ni ugonjwa unaosababishwa na nini vile upande wa maambukizi. Alikuwa hayuko na sisi toka mwanzo nafikiri.
Tumesema UTI hilo ni jina la Kiingereza ambalo linasema urinary tract infection, ikiwa na maana maambukizi katika njia ya mkojo. Na maambukizi haya yanaweza kuathiri ogani yoyote ambayo ipo katika njia ya mkojo. Inaweza ikaathiri figo, inaweza ikaathiri kibofu, inaweza ikaathiri urethra ambayo ni njia ya kutokea mkojo, au ile mirija ambayo inaitwa ureta, mirija ambayo inatoka katika figo kwenda katika kibofu. Kwa hiyo sehemu yoyote ya mfumo huo itakapoathiriwa na hao wadudu, tunasema huyu mtu ana maambukizi katika njia ya mkojo na yanaambukizwa na bakteria anaitwa Escherichia coli. Huyu bakteria nimesema anakaa katika njia ya haja kubwa, mara nyingi kwenye kinyesi. Kwa hiyo inapotokea kwa bahati mbaya akagusa au akaingia katika njia ya mkojo, ndipo analeta maambukizi hayo. Ndiyo.
Haya, kuna mwingine hapa alikuwa amesema kwamba dawa za UTI ziko za aina ngapi? Kwa sababu yeye amekuwa akipatiwa dawa ambazo anaziweka chini. Lakini sasa anasema mbona anaona kama ni kitu ambacho kinaendelea tu kumrudia mara kwa mara.
Hiyo ndio sugu hiyo. Mimi na wasiwasi nayo.
Hapana. Dawa ya UTI nimesema ni maambukizi ya bakteria. Bakteria yoyote anatibiwa na antibiotic. Na zipo antibiotic nyingi ambazo anapoenda hospitalini akapimwa, kama ni mjamzito kuna antibiotic ambazo ni salama kwa mjamzito. Kama si mjamzito kuna antibiotic ambazo mtu yoyote anatumia. Lakini dawa za kuweka chini mara nyingi ni za fungus. Sasa sijajua yani dawa gani hiyo ya UTI amepewa, huenda ameenda tu duka la dawa akajieleza tu muuzaji akaona ampe hiyo antifungus, lakini hakuna dawa ya UTI ya kuweka huku chini.
Inawezekana. Inawezekana alivyokwenda kujieleza duka la madawa, kweli.
Basi.
Wamepishwana kuelewana
Ni bora kwenda hospitali.
Na ndio maana watu wanashauri kweli mtu aende hospitali.
kabisa.
Sawa. Sawa, Baraka Sipili kutoka pale Mkoyo naye anauliza inachukua muda gani kujua kama mtu ana UTI?
Jinsi unavyojisikia sikia.
Yaani labda baada ya kupata
Sema kagonjwa kakali kale.
ile tatizo, yani inakuchukua muda gani? Na hisi ndo anataka kujua hapo.
Kwa bahati mbaya kwa sisi wanawake, kulingana na maumbile, dalili huwa zinachelewa kuonekana.
Lakini wanaume wenzetu ni mapema zaidi kwa sababu wao maumivu watawahi kuyasikia hizo karaha, lakini sisi wanawake inaweza kachukua muda kidogo, wiki, wiki mbili. Kwa hiyo inategemea pia na hali ya ugonjwa imefikia hatua gani na mtu na mtu mwingine.
Lakini wanawake ndio kidogo.
Wanawake kidogo inachukua muda, kwa hiyo ni vizuri tahadhari kuzichukua, lakini pia ukafanya vipimo. Mara nyingi sisi hatupendi kufanya vipimo mara kwa mara mpaka tuumwe.
Mpaka tuumwe.
Ni vizuri tukawa na tabia ya kufanya vipimo mara kwa mara, hususan njia ya mkojo, kupima mkojo wako, kujiridhisha uko na hali gani, ili usiweze kushtuka tayari ugonjwa umeshaanza kukula.
Sawa, asante pia Doto Malugu kutoka Mpendo pale Chemba. Anasema hakika daktari mimi nimemuelewa vizuri sana na nampongeza kwa elimu nzuri.
Asante.
Lakini wakati huo Mama Suraya anasema UTI pia sasa hivi inawasumbua sana watoto jamani, ni wapi wanakosea?
Katika tu tusema UTI kama usafi hautazingatiwa vizuri katika mazingira yetu ya mfumo wa uzazi, ni rahisi mtu kupata UTI, iwe ni mtoto iwe ni mkubwa. Kama tulivyosema, matumizi holela ya choo ambacho si safi, mtoto anaweza akapata maambukizi. Lakini pia mtoto asipofundishwa kujitawaza vizuri, kwa wale ambao tayari wamefikia umri wa kujitawaza, anaweza akataka kujisaidia, badala ya kunawa vizuri anajigusagusa na sehemu zake za mbele, kwa hiyo ni rahisi kujiambukiza maambukizi. Kwa hiyo ni vizuri wazazi wakawaelekeza watoto, lakini pia wafundishe ustaarabu wa kujikausha maeneo yao ya ukeni, waweze kuwa safi na wavae nguo za ndani za pamba pia.
Na upande wa watoto mpaka hawa ambao wananyonya, UTI wanapata sababu ni nini?
Mtoto anayenyonya mama anamvaisha Pampers, anakaa nao hata muda mrefu, huenda huyu mtoto amejisaidia. Nimesema huyu mdudu anakaa kwenye kinyesi, iwe cha mtoto iwe cha mkubwa. Mtoto amevaa Pampers, amekaa nao kinyesi hata masaa mawili matatu. Ni rahisi wale wadudu kumuingia katika sehemu yake ya njia ya mkojo na mtoto atapata maambukizi. Kwa hiyo usafi, usafi, usafi utatuepusha na maambukizi ya UTI kwa mtoto na kwa mtu mzima pia. Ndio.
Kwa hiyo hapa usafi ndo njia kuu.
Ndio. Ndio njia kuu ya kujikinga.
Sawa, kwa kuhitimisha, maana naona nyingi ni pongezi hapa na tuko pamoja, sisi tunawashukuru sana wadau wote ambao pia mmeweza kupata elimu hii, na naamini kwamba sasa mtazingatia usafi ili kuhakikisha pia tunamlinda huyu mama mjamzito. Kwa kuhitimisha, Midwife Anita, karibu.
Ndio. Asante. Kwa kuhitimisha kwamba UTI kama nilivyokwisha kusema, wajawazito inawashambulia zaidi kutokana na mabadiliko ya mwili wao na zile homoni. Hivyo ni muhimu sana mama mjamzito akachukua tahadhari zote muhimu, akizingatia ulaji bora, anywe maji ya kutosha, lakini pia atumie vinywaji vyenye vitamini C kama machungwa, ubuyu, zile juisi za ubuyu, ukwaju, kwa sababu unapotumia kwa wingi zinamsaidia kubalance ile asidi katika mkojo wake. Kwa hiyo anapobalance ni ngumu kidogo wadudu wale kuweza kuishi katika mfumo wake wa mkojo, kwa atajiweka salama. Na ni vizuri kila anapoenda katika mahudhurio yake ya kliniki akajitahidi kupima maambukizi ya njia ya mkojo, kwa sababu kwake ni rahisi zaidi kupata kuliko mtu mwingine yeyote. Yeah.
Haya, sisi tunahitimisha hivyo mezani leo, na tutakaporejea hapa mara baada ya taarifa ya habari, tulikujuza awali kwamba tutakuwa na wageni. Kwa hiyo itakapomalizika tu taarifa ya habari hapa, tutajumuika na wageni wetu ambao ndo wameandaa show ya The Kilimanjaro Band Wananjenje.
Njenje.
Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali pale kwa ajili ya complimentary zile, basi ujiandae kwa hilo mdao wetu wa nguvu kabisa. Midwife Anita, asante sana.
Asante. Kwa kuhitimisha kabisa, naomba nitaje namba ya simu
Naam.
Ndio.
0622 29 72 04, 0622 29 72 04. Asanteni.